SNM 255 mjini hakuwezi kukosa vijimambo, mambo ni mengi vile ambavyo watu wanatafuta ugali kwa nguvu, lakini mwisho wa siku wote tunatakiwa tupate mafanikio. Bana Anjella msanii Anjella ametoa povu kwa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema kaka yangu Mwijaku, naheshimu sana mchango wa Harmonize kwenye karia yangu ya muziki, lakini unaposema kwamba hizi festival mbili ambazo nimealikwa ni tobo kwao, huoni kama unanikosesha riziki? Kumbuka ni wakubwa kuliko mimi na hata nisipokuwepo hawapungukiwi kitu, kwa sababu wasanii tupo wengi. Siku nyingine kabla ya kuandika nifikirie mimi, wafikirie na unaowalenga. Mimi ndo ambaye natakiwa kuvuka mto, ila wewe kaka yangu umenitukania mamba. So katika comment kuna Montra the Future rapa kutoka Arusha huyu anasema kwenye riziki miruzi uwaga mingi sana, fanya kazi mtoto mzuri. Lakini teacher wa teacher anasema huyo Mwijaku huko aliko atakuwa anavuta sana shisha hatari sana. Yuzo Mwamba msanii huyu anasema Anjella ameongea kikubwa sana, ndio maana anampenda mno huyu mdada jamani, akili yake ipo active. Ibana nikumbushe ni SNM 255 bana, ni baada ya kualikwa kwenye mashosho huko na vitu kama hivyo festival Anjella. So na utakumbuka unamzungumzia Harmonize alikuwa ni bosi wake miaka kadhaa iliyopita, na sasa hivi hayuko tena kwenye hiyo rebo, na baada pia ya kupewa zawadi ya juzi ya gari na Zuchu, gari kali sana Crown, lakini alionekana kwa mitandao huko kwamba labda WCB kuna namna fulani hivi kama wanataka, unajua mambo ni mengi, kumsaini na nini vitu kama hivyo, lakini nafikiri watu waenda mbali, ila Zuchu na Anjella wakifuatilia ni watu ambao wanaheshimiana sana. Anyway, Mwijaku kaamua kuweka hilo povu huko kuandika, lakini pia Anjella akasema kaka, tuheshimiane, fanya kazi kwa mipaka, unaniharibia. E bana, SNM 255 imekucheki, lakini mwisho wa siku imekupa taarifa ambayo nafikiri kabisa utakuwa unaelewa kinachoendelea. E bana, fanya kusubscribe.